Shalom mwana wa Mungu, kwa neema ya Mungu wakati mwingine tena tunaenda kufundishana jambo moja zuri. Nitakuwa na somo fupi na limebeba jambo muhimu sana. Somo inasema siku ngumu na namna ya kuzikabili, ama naweza kusema nyakati ngumu na namna ya kuzikabili au namna ya kuzishinda. Ufanye nini ukipitia nyakati za shida ama tabu? Kuna dalili nyingi za kuonyesha umekutana na au upo kwenye nyakati ngumu ama nyakati za shida. Na nyingine hutokea ghafla. Hutokea ghafla kama vile kuumwa, kufiwa, kuachishwa kazi. Ni vitu ambavyo wakati mwingine havinaga taarifa. Unaweza kukuta mtu sio mgonjwa, lakini tu ghafla unapata taarifa kuwa amekufa. Tayari unakuta umeingia, inategemea ni mtu wa karibu kiasi gani nao, lakini tayari unakuwa umeingia kwenye hizi nyakati ama siku ngumu. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kuzishinda ambazo nimejaribu kuandika hapa. Nyakati hizi huzaa uoga au hofu, na mara nyingi hofu ndio huwaga inazaa uongo. Yaani unafika wakati nyakati ngumu zimekuja, kwa hiyo kutokana na ile hofu unatengeneza uongo. Unakutana na ile andiko lililo kitabu cha Samueli wa kwanza 21 kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuna kutana na habari za Daudi hapo. Hofu juu ya Sauli unagundua inasababisha mpaka anaenda kumdanganya kuhani na kupewa mikate mitakatifu kwa sababu ya njaa na hofu, pia kutokana na hali ngumu ambayo alikuwa akiipitia, kwa sababu naye ukisoma vizuri unagundua naye alishatiwa mafuta awe mfalme mahali pa Sauli, Sauli ambaye Mungu alikuwa ameshamkataa. Lakini Sauli anaachiaje nafasi? Lazima amuinde huyu ambaye sasa amekuwa ni mfalme, amuondoe ili abaki kuwa na nafasi ile. Kwa hiyo Samueli anakutana Daudi anakutana na nyakati ngumu, anakabiliwa ama anapambana na mtu ambaye tayari mfalme alishapakwa mafuta eneo hilo. Na ni mtu ambaye anatawala kwa nyakati hizo. Kwa hiyo unakuta anajaribu kutengeneza uongo ili angalau awe salama. Kwa hiyo hofu huwa inatengeneza uongo. Hizi ni nyakati ngumu ambazo mwanadamu yoyote wanazipitia. Lakini kuna mimi natafuta suluhisho. Nasema natafuta suluhisho. Kwa hiyo kuna namna unaweza kutazama ahadi za Mungu juu ya maisha yako au juu ya nyakati unazozipitia. Kusoma kitabu cha Warumi 4:19 mstari wa 4 mstari wa 19 na mstari wa 20, unakutana na maandiko ama maelekezo juu ya mtu ambaye kibiblia na kiimani tunamtazama kama mama yetu wa nini? Wa imani, mama yetu wa imani. Unakutana na habari za Sara. Warumi 4 mstari wa 19 na Warumi 4 mstari wa 19 na 20, unakutana na hiyo kitu. La shetabasikiria. Warumi 4, nifunue kidogo Biblia hapo. Warumi 4 mstari wa 19 na 20, hiyo mstari miwili. Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na ahadi ya kufa na ya tumbo lake Sara. Ahadi ya kufa tumbo lake ilikuwa kitamaduni au kidesturi, tayari amekufa, maana yake hana uwezo tena wa kubeba mimba. Mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Nyakati ngumu zimemkuta au majira magumu yamemkuta, amekata tamaa au ameshaona kila kitu kimeshindikana. Lakini Biblia inasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini. Kwa hiyo nyakati ngumu tunazishinda kwa namna ya kuzitazamia ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Kuzitazamia ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Inaweza kuwa ni mtumishi, inaweza kuwa ni muumini tu wa kawaida, lakini Mungu ana ahadi gani juu ya maisha yako? Ni nini ambacho Mungu amekuahidia na ana uhakika kabisa amekuahidia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho Mungu amekuahidia au amekiahidi juu ya maisha yako ndicho unatakiwa uishi nacho. Haijalishi ni nyakati gani, haijalishi umepitia nyakati gani, uwe na uhakika ahadi zake Zitakuinua, sawa sawa na Warumi 4 mstari wa 20. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Nyakati ngumu zinaweza kuzishinda kwa maandalizi yetu binafsi. Sasa inawezekana hupitii hizo nyakati, lakini nazungumza na wewe kwa sababu hakuna mtu ambaye huwa hapitii hizi nyakati katika hii dunia. Kwa hiyo kuna namna kuzishinda, na namna kuzishinda kwa vitu vichache ambavyo nimejaribu kuviandika ni kuitazama pia ahadi ya Mungu na kujitia nguvu pia, kuwa na nguvu. Biblia inasema ukizimia wakati wa tabu nguvu zako ni chache. Kwa hiyo nguvu huwezi kuzipata wakati wa tabu. Nguvu unazipata kabla ya nyakati za tabu. Huwezi kujifunza kuogelea wakati unazama. Mtu yeyote unayemwona ama ni bondia ama ni mcheza mpira ama ni nani, huwa anajiandaa kuwa bora kabla ya tukio. Huwa wanafanya mazoezi muhimu, mazoezi magumu kabla ya mechi. Wanajiandaa kushinda kabla ya kushinda. Kwa hiyo nyakati ngumu pia jizoeshe kujisemesha nafsi yako mwenyewe, kujiandaa wewe mwenyewe. Ujue kabisa kwenye maisha haijalishi unapitia au unaishi maisha gani. Unaweza kuwa una kazi nzuri, kila kitu unaona kama kinakwenda sawa, lakini uwe na uhakika kabisa kuwa hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukutana na siku ngumu kwenye maisha yake. Kwa hiyo kufanya nini unapopitia nyakati za shida ama tabu? Maelekezo machache ni kama haya. Nyakati hizi pia, kama tayari uko na hizi nyakati, nyakati hizi pia ni nyakati nzuri sana. Ni nyakati ambazo unatakiwa kuzitumia kuisemesha nafsi yako. Na nafsi yako unaisemesha neno la Mungu. Huwezi kupitia nyakati kama hizi alafu ukategemea kuzungumza maneno marafiki ama maneno ya watu wengine ambao labda walikutia moyo kipindi fulani. Kwa sababu nyakati hizi zinakuwa nyakati ngumu ambazo hata mtu akikupa neno la faraja kiasi gani unaona kama ni mtu ambaye anakuwa ni muongo. Kwa hiyo isemeshe nafsi yako. Unasoma kwenye kitabu cha Zaburi, unamuona ile 105 mstari wa 2 mpaka wa 6, Daudi anasemesha nafsi yake. Anazungumza juu ya nafsi yake. Na ukisoma kwa Korinto pia, watusome wa Korinto wa pili mstari wa Korinto wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 20. Tusome pale. Biblia inasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo ahadi za Mungu juu ya jambo lote ambalo alikuahidia ni kweli na amina. Mungu ametukuza ahadi zake kuliko jina lake. Kwa hiyo Mungu kama amekuahidi jambo, uwe na uhakika kabisa lazima atalitimiza. Haijalishi unapitia nyakati gani. Wakati mwingine nyakati ngumu inakuwa ni kama shule. Huwa nazungumza mara nyingi, natoa mfano ni kama mwanafunzi anapokuwa darasani. Mwingine anakuwa labda mfano kama darasa la kwanza mpaka la saba, maana yake ni miaka 7 anatakiwa kujifunza vitu fulani. Akishavuka hapo ataenda miaka 4 ya form 1 mpaka form 4. Akimaliza hapo ataenda level 1 mpaka 6, ataenda chuo. Kwa hiyo ni kama muda ambao mwanafunzi anakuwa anajifunza, anapata knowledge juu ya jambo fulani ambalo baadaye ataenda kulifanya. Anaenda chuo miaka 4 labda au 5 kwa ajili ya udaktari. Akishamaliza maana yake ana uwezo mkubwa sasa wa kuperform kwenye kila ambacho amekisomea. Ana maarifa ya kutosha juu ya kila ambacho amekisomea. Kwa kuna wakati zinakuja nyakati ngumu, lakini sio za majuto. Hutakiwi kujuta, hutakiwi kuumiza. Wakati mwingine ni Mungu mwenyewe amekupeleka darasani. Kuna wakati mwingine ndiye shetani anatupitia kwenye mitihani, anajaribu kutufarakanisha na Mungu, na maana yake, na mara nyingi shetani akikupitisha kwenye hizo nyakati anakuonyesha kuwa Mungu ndio amekuwa adui kwako. Kwa hiyo anataka ukufuru, ama umuone Mungu hana msaada kwako, ama kila ambacho ulikitegemea na kukitarajia nilikuwa ni uongo mtupu. Kwa hiyo nyakati kama hizi si nyakati za kusikiliza marafiki, si nyakati za kusikiliza roho yako, nyakati za kuisemesha nafsi, kuitia nguvu ya kuwa Mungu bado yuko pamoja nami ingawaje napitia kwenye nyakati gani. Ukisoma kitabu cha Daniel unagundua kuna neno moja gumu sana Daniel na kina Meshach na nani na wenzie walizungumza. Ilipotolewa sheria ya kuwa lazima waabudu ile sanamu na ule mfalme, Biblia inasema Daniel alifungua dirisha la mashariki na aliendelea kuomba mara tatu kwa siku. Yaani sijui kama alikuwa anafungua hilo dirisha kabla, lakini aliona andiko hapa anasema alifungua dirisha linaloelekea mashariki, aliomba mara tatu kwa siku. Na wakati wanaendelea kuomba, Biblia inasema kuna watu ambao waliwaona wakawasemea kwa mfalme. Walipowasemea kwa mfalme, mfalme akawataka kuwatupa. Kuna sehemu kama mbili, kuna tundu la simba lile, kuna moto nini, lakini mimi naitafuta kauli moja tu ambayo walizungumza. Wakasemaje? Hata kama Mungu wetu hatatuokoa, bado hatutaisujudia hiyo sanamu. Angalia neno gumu, hata kama Mungu wetu hatatuokoa. Yaani walikuwa wanazungumza hata kama tutatupwa kwenye moto na tukaungua, hiyo si tatizo kwetu. Yaani sisi tumekuwa tayari kukaa na Mungu, sio kwa ajili ya uhai tu, yaani sio kwa sababu tu unatakiwa kuishi, lakini hata kama inatulazimu au nyakati fulani zitatulazimu sisi kufa au kuugua au kufanya chochote, sisi hatuna shida. Yaani kwetu si tatizo, wala hatuna mashaka na jambo lolote. Kwa lolote ambalo litatokea mbele yetu, sisi tutakuwa tayari kulikabili. Lakini angalia namna ambavyo Mungu aliwashindia. Na ulizaliwa ushuhuda mkubwa sana kwa mfalme kusoma ile kitabu cha Daniel. Na kwa neema Mungu naomba niishie hapo. Mungu akutie nguvu, Mungu akupitishe kwenye nyakati za taabu, nyakati ngumu. Inawezekana sio sasa, lakini nakuombea kwa nyakati ambazo zitapita juu ya maisha yako. Iwe ni kufiwa, iwe ni kuugua, iwe ni kuachishwa kazi, iwe ni chochote kile, iwe ni kuvunjika mahusiano. Neema Mungu ikakae juu yako. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yote ambaye anaisikiliza sauti hii, Bwana, yamkini hapitii nyakati za taabu, nyakati ngumu kwenye maisha yake. Lakini ye Bwana, namuombea akawe na nguvu juu ya kuzikabili nyakati ngumu, akapate kuisemesha nafsi yake ya kuwa Mungu uko upande wake katika majira yoyote, e Bwana. Hata yule ambaye anapitia nyakati ngumu, e Mfalme, neema yako ikawe juu yake, akapate kuvuka kunayo maji mengi, kwa maana hata gharikishwa kwa sasa neno lako. In Jesus mighty name, Father, I pray in Jesus mighty name, neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.